Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji.
Shemeji, mimi nimekuita hapa, yaani sijui nianzie wapi, yaani nina matatizo, sijui niseme ni mafuriko ya matatizo.
Mafuriko tena? Mbona ni jua kali hivyo? Labda sijajua hapo sasa unamaanisha nini?
Ndo nisikilize sasa shemeji, punguza mkurupuko wa kujibu.
Basi sawa, ngoja nijishikilie nipunguze mkurupuko.
Shemeji, kama nilivyosema mwanzo, nina mafuriko ya matatizo. Yaani hii nyumba kwanza na watu nilionao, yaani ni milembe tupu, hamna tofauti na milembe.
Shemeji, yaani umenitoa kwenye mafuriko, umenileta kwenye milembe. Yaani unanichanganya tu. Haya, niambie hiyo milembe mmeanzisha lini?
Yaani nilikuwa na pipa nimeita mfuniko sasa. Yaani shemeji, nachomaanisha ni kwamba humu ndani kuna matatizo na watu naoishi nao humu ndani wana matatizo, yaani ni shida tupu. Ndio maana nikasema kama ni milembe.
Sasa shemeji, yaani mimi hapo unanichanganya. Mara ulikuwa umeanza kwenye mafuriko, mara sijui matatizo. Sasa kwa nyumba ikiwa na matatizo na watu wakiwa na matatizo, ndio inakuwa milembe. Au na wewe shemeji kidogo fuse imeachia. Maana mimi hapo umenichanganya, sijakuelewa milembe na usikaji sasa hapo.
Hapa ndo nimeavagaa sasa. Yaani hivi shemeji, tuachane kwanza na mambo ya mafuriko na mambo ya milembe. Rafiki yako huyu Side, si alikuja ofisini kwenu akakosa kazi. Sasa tukiongelea mambo ya kazi, ananilopokea maneno ya hovyo, yanamfiatuka tu. Sasa na juzi nikamuita baba yake aje kuleta busara. Tena yeye ndo akaja kabisa, bomu la nyukilia ndo akasambaza kabisa, hata simuelewi.
Kumbe shida yenyewe ndio hiyo. Ndio maana mwanzo ulivyosema neno milembe nikaelewa sasa kuna uwezekano wa kuwa hamna mzima humo ndani. Sasa shemeji, mtu amekosa kazi, unamuuliza maswali, unategemea chekecheke tu.
Kwa na wewe milembe ndio umeona neno la kushikilia tu sasa eti. Haya, umeanza kumtetea rafiki yako. Wewe rafiki yako unamuona ni mzima huyu?
Shemeji, sasa kama sio mzima, wewe uliwezaje kuolewa na mtu ambaye sio mzima kama sio pipa na mfuniko vilikutana?
Shemeji, labda sijakuelewa vizuri. Unavyosema kwamba pipa na mfuniko, unamaanisha kwamba na mimi sio mzima?
Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nimesema tu pipa na mfuniko vimekutana, au ule msemo anasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hapo mwenyewe itabidi uunganishe ufafanue hapo.
Yaani shemeji, nikajua labda wewe una kazi, una busara. Kumbe na wewe ndo kiazi kiasi hicho.
Shemeji, hasa kama mimi ni kiazi, wewe kwa akili zako si ni matobolwa kabisa. Tena sasa hapo kwenye komwe hapo.
Kwa wewe ndo umeliona komwe sasa hivi eh? Wakati huo mnaleta barua nyumbani, tena wewe ndo ulikuwa kihelehele. Komwe hili ukuliona, ukumshauri mwenzako kwamba aache kunichumbia. Si ni wewe ndo ulikuwa kihelehele kuja nyumbani kuleta barua?
Shemeji, ulitaka nimshauri Side? Kwani mtu akilogwa anashaurika basi?
Kwa hiyo shemeji, unataka kusema kwamba mimi nilimloga rafiki yako, si ndio?
Mimi sijasema, ni wewe ndio umesema. Usije ukanijumlisha na mimi hapa tena.
Haya, tuachane na huo utumbo. Kingine nitaka kusahau. Rafiki yako alikuja kuomba kazi. Sasa wewe kama rafiki yake, kwa nini ukumsaidia mwenzako akapata kazi?
Shemeji, kama mwanzo ulivyosema kwamba mume wako sio mzima na pale ofisini wanataka watu wazima.
Walikuwa wanataka wazima? Kwa wewe hapo ni mzima?
Si mume wako ndo anafanya kazi.
Makubwa. Haya, wewe ulifanya nini cha maana cha kumsaidia rafiki yako?
Mimi nilimfikisha pale pia na nikatoa historia yake kwa ufupi kwa bosi. Pia bosi naye akaambatanisha, baada hapo akamfyagia.
Yaani unavyosema akamfyagia, yaani ni dhahiri kabisa hujaumizwa kabisa na hicho kitendo.
Sasa niumizwe kwani mimi sishibi? Nakula na nashiba vizuri tu, kwa hainihusu.
Kweli Side hapa hana rafiki. Na sijui hata mlikutania wapi.
Kwa hiyo shemeji, mimi umeniita hapa ni babu yako au? Si umeniita hapa kama rafiki yake ili nisikilize au mafuriko yenu ya matatizo.
Haya, wewe kama rafiki yake sasa una mpango gani juu ya rafiki yako? Maana rafiki yako yupo tu anatangatanga, hana hili wala lile. Sasa wewe kama rafiki yake unamsaidiaje rafiki yako?
Kumsaidia? Yaani shemeji, nilichokifanya ni msaada tosha. Nimemchukua nikampeleka kwa bosi wangu, yeye mwenyewe akayakoroga akayalipua. Kwa hapo ulipo, huo ni mzigo wako. Wewe ndo utajua utamsaidiaje.
He, nimsaidie? Hasa kama wewe rafiki yake umeshindwa kumsaidia, mimi nitamsaidia kwa lipi sasa?
Ah, utamsaidia kwa lipi? Msaidie kwa hilo komwe ulilonalo.
He, yaani umerudi kwenye komwe tena? Yaani wewe, baba mkwe na Side mwenyewe, akili zenu wote ni kama njegere za bonyokwa tu. Mnaloliona hapa ni komwe tu.
Hii, tena uzuri wa sisi tunaongelea kile kitu kinachoonekana. Kwa hiyo usitulaumu, ndi tunachokiona ndo tunachokisema.
Haa, mnachokiona eh? Mbona mwanzo komwe ili hamkuliona wakati huo mnaleta barua ya kunichumbia? Mbona hamkuliona hilo komwe? Mbona hamkuniambia?
Hii, yani mimi kama mimi siwezi nikamwongelea rafiki yangu, maana hapo kuna mawili. Yawezekana ulimloga au ndo ule wimbo anasema mapenzi sijui hisia tikisa kichwa kidogo. Hey, nadhani labda itakuwa ni humo humo tu.
Ah, kumbe unafahamu eh? Sasa ndo kwa taarifa yako, komwe ninalo na ninatamba nalo.
Hey, na kweli hata mi naona. Ehe, ulisema baba mkwe yupo hapa. Yuko wapi? Mbona sijamuona?
Wewe Chiku, njaa inauma, chakula umeweka wapi?
Haya, nadhani ushamsikia. Aha, changamka sasa, usijizime data, hujamsikia mzee.